Karibisha kwake, tutawale naye milele milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Asante sana. Kwa niaba, tunaweza rudi tu tuchukue nafasi. Kwa heshima tu turudi tuchukue nafasi, alafu tuendelee na kipindi chetu cha county government.
Of Vihiga staff na waombolezaji wote, mirembe, mirembe ja Bruce. Bwana Yesu asifiwe. Asanti sana. Mimi kwa majina naitwa Alex Adubwa. Nafanya kazi kwa ofisi ya governor. Tunafanya na huyu ndugu yangu Edgar katika kitengo kinaitwa the Service Delivery Unit, na tuko hapa kuungana na wote ambao wamefika hapa kuomboleza ndugu yetu Bruce na Wilbur Kitiezo ambao wako Mombasa kwa shughuli ya kikazi pamoja na County Assembly yetu ya Vihiga. So ako pamoja na sisi na ametuma risala zake kwa mjane. Na pia niseme risala zingine zinatoka kwa the chief of staff wetu ambaye anaitwa Leonard Kasaya, ambaye pia amejumuika kule kwa shughuli ya kikazi. Na mimi labda before nimpatie ndugu yangu Edgar kusema moja mbili, ningesema pia nimekuwa coordinating treasurer wa maandalizi ya safari ya mwisho ya ndugu yetu Bruce, na ninatoa shukrani sana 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 kwa nyinyi wote ambao mmeweza kutoa mchango yenu. Tunajua vile hali ya uchumi iko, lakini nimekuwa touched sana. Kuna kiitwa Elphas Boge pia aliweza kutuma mchango yake. Siwezi kusema wote, lakini tunawashukuru sana wote. Na mimi, huyu Edgar ni colleague wangu, lakini pia ni rafiki yangu. Nakumbuka wakati tunatoka kwa ofisi, wakati tunataka kukuja, alikuwa anapenda kumpigia ndugu yake, kumwambia, "Hey, Noah, vipi? Sisi tumetoka, unaenda?"
07.
Anamwambia, "Ningojeni hapo." So I remember that day, ndio kesho yake acollapse kwa ofisi. Alitubeba akanishukisha pale Gisambai kwa maduka.
Eric.
Sasa wakati ndugu yangu aliniambia kesho yake kwamba Ndugu yetu Bruce ameweza kucollapse.
Unaitwa Eric kama mimi.
Mimi namuuliza, "Unapiga story ama unasema ukweli?" Akaniambia ni kweli. So mimi nimehuzunika sana, pole pole kwa mjane. Na mimi ningesema tuangalie sisi ambao tuko hapa. Unajua, baada ya kumpatia ndugu yetu kwaheri kwa safari yake ya mwisho, tuweze kujua kwamba ako na familia amewacha nyuma. But to look into how they will assist this mama so that we continue supporting the family. It does not end by just burying. What matters is what does the future hold for these young ones?
Who took their time to come and support this young family. My brother's family, thank you so much. It has been a journey, a very tough one. I cannot mention each and everyone who has stood with us. You are so blessed. And let me be very honest with you. If you could not have come through for us, friends, colleagues, the governor, the deputy, the CEC, the CEOs, Noah's friends, hatungekuwa tumefika hapa. I cannot mention, I won't mention each and everything that you've done, but I'll only say, may God bless you. Even that single person who gave us 1 shilling, may God bless you. It has gone A long way, kututolea aibu and to make sure that we are going to give a brother a befitting send-off. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. But then, it should not just end here. Continue supporting us. Let us continue working together. There is a lot that is ahead, not just for me. Think about it. As you step out of that gate and as we bury my brother Bruce, always think about those things. Whatever that you could have done for him, do it for the kids and the wife. Thank you so much and may God bless you. Edgar Luande Shivairo, Service Delivery Unit, Governor's Office. Thank you.
Asante sana, Edgar. Kwa heshima sana pia ningependa kumuita CEO wa Public Service Board ambaye atatujulisha wenzake, atambulishe na apatiane risala zake za rambirambi. Tafadhali, wa Vihiga County Public Service Board.
Praise God. God is good and all the time. Waombolezaji wote, kwa majina naitwa Peter Inonda, mimi nikiwa Secretary of the County Public Service Board. Bruce tulifanya naye kazi kwa karibu, lakini aliondoka. Aliondoka upesi, akatuachia huzuni, lakini safari ni yetu sisi wote. Tutazidi kuombea jamii, Mungu atawalinda. Kwa upesi tu, nitaita secretariat ya County Public Service Board wakuje hapa wajiintroduce tu. Please come forward. Naye watafuatwa na the commissioners. Okay. Kwa sababu hatutaki kuharibu muda, watajiintroduce, watasema tu majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stephen Miheso. Tulikuwa tunafanya na kazi na Bruce. Tunamuomba apumzike kwa amani.
Praise God. Familia, kanisa, tunaombea roho ya Bruce ikaweze kulala mahali pema peponi. Kwa majina naitwa Julia Onyango.
Mulembe bosi.
Mulembe.
Jina ni Marvin Amdua Ishmael.
Good afternoon. Good afternoon. I'm Esther Ayako. Bruce, may your soul rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mboku Wellington. Bruce, rest in peace.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Okchoi. May Bruce soul rest in peace.
Amen. Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Nelly Sokonji, Makiwa kwa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni huzuni, lakini kwa mikono ya Bwana tumekuachilia Bruce. Naitwa Jane Nyonje.
Jamboni nyote. Jambo. Kwa majina ni Tritras Rofas. Wacha roho ya Bruce ilale mahali pema.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Claire Behra. May the soul of my colleague, my friend Bruce, rest in peace.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Lucy Jaenda. Bruce, rest in peace.
Hawa ndio timu ya Secretariat ya County Public Service Board, na walifanya kazi karibu sana na Bruce. Nilipo join board, niliwapata hawa, nilipata wakiwa jamii moja. Wakati Bruce aligonjeka, walisafiri pamoja na jamii, na Bruce ametuachia huzuni. Thank you. Nitaita commissioners ambao tunafanya kazi nao pia.
wakiwa members of the County Public Service Board. Watakuja hapa watajiintroduce, na Vice Chair atasoma risala za rambirambi on behalf of the board. Karibuni. I'll let them introduce themselves, starting with, I guess, the youngest.
Kanisa andalizi ya leo, familia, marafiki na wafanyikazi wote wa kaunti. Bwana asifiwe. Mimi ni huzuni kwa sababu nilifanya kazi na Bruce for about mwaka moja na nusu kabla aende hospitali, na tumepoteza kama board. Bruce alikuwa ule mtu mwenye unaenda kumtafuta na kuconsult for anything. So we have lost as the board, and I'm sure the family has also lost a lot. So we will continue to put the family in prayer. Na tutaomba Bruce apumzike pema peponi.
Efamily ya Bruce, abeli kanisa, Abatiriki nende Abaluhya bosi bali ano, mulembe mwesi. Mulembe khandi. Ise nangwa Dr. Josiah Roman Akech, nindi member wa Vihiga County Public Service Board. Ndakhola ekasi nende omusatsa okori ano ndi Bruce okhurula omwaka wa 2019. I remember when we joined the board, I found him to be very knowledgeable. He had a lot of knowledge on HR issues and so forth. So I called him aside, looked into his file, and advised him, "Why don't you do a master's in human resource management for your professional growth?" And I remember Bruce told me he wants to be a chief officer in the next government, that is 2027, and his focus is on that area and not human resource professional growth. It's so unfortunate he has lied, a very ambitious person, before he has met all his goals in life. We have read theology. We have listened to different speakers here. The three of us are leaving in the next 2 months. Bwana Mark Alulu, our chair, Ambassador Franklin Espira, and our vice chair who is here, Dr. Catherine Edalia. But we have a CEO who is still around. We have the youngest board member, Sylvia, who is still around. They will surely implement your request. That one I'm sure of. Now, as a Munyore, maybe I should answer the Tirikis. I've heard politicians give different statements here. I'm representing the Banyores here because I'm the senior most Munyore around. We are speaking, we are negotiating with Tiriki, we are negotiating with Alulu, and we believe you deserve to get back your senator's position. Thank you very much.
Okay. Mjane na familia ya Bruce na waombolezaji wote, hamjambo. Mimi ndio Mark Alulu Siro, natoka Serem, nafanya na Public Service Board. Sasa kabla sijapeana rambirambi zangu, niko na ndugu yangu hapa, ni commissioner wa County Assembly, anaitwa Bwana Isiji wa Isiji.
Thank you. Kanisa yetu, Salvation Army, wafanyakazi wa serikali, wa county government, na waombolezaji wote, naona hata commissioner wetu hapa anaingia pia. Yangu ni mafupi. Kwanza ni kusema modi mushere wa Bruce. Modi muno. Khuritsa mukhonyi wowo wa karibu.
Nyasaye alakhukhonya. Salvation Army mwirwatse bulayi sana. Lirwatsa limbiji lielo ni lilahi muno. Mwirwatse tsa ndionio. Asante muno. Mwishowe, muhulire commissioner weru nabola, we are negotiating. We are indeed negotiating. Batiriki khuli banyishi, khuli 145,000. Ne nikhwitsa tsa akhwibumba, khulabukula bwami ubu. Bwami ni miandu. Asante.
Asante, Bwana Isiji. Sasa nilikuwa nataka nipeane rambirambi zangu, lakini nimeona Bwana Isadia ambaye alikuwa Commissioner Public Service Board, na ni yeye ndio alishughulika kuandika Bruce. Itakuwa makosa sana tusipompatia nafasi hii ili kutoa rambirambi.
Asante sana Commissioner Mark Alulu na commissioners wengine, Salvation Army, ukoo wa Noah. Na hii vitu tunakunywa kidogo, hawa watu wenye ambao hawajaokoka, ikamletea shida kidogo. Nami nikapambana, nikamrudisha kwa kiti ya Service Commission, lakini sijui waligundua namna gani, pia wakamtoa kazi wakati huo. Lakini sikuchoka, niliendelea wakati nilikuwa commissioner Vihiga, nikamchukua ndugu yangu na akawa amebadilika sana. Nikamchukua, tukaenda na haikuwa rahisi, commissioners. Ukisikia Wanyoro wanasema wanajipanga na wanatutafutia useneta, bwami ni miandu. Batiriki nenya babole bwami ni miandu. Na bwami nukhalanire bandu bobo, unyala tawe. Ndasinjira iweekend ina, Bruce bahandikwa bandu babili khuli administrators. Shichira bandi benyanga, na khandi khutsa khubola achi khurikala inyuma tawe. Najua kazi ya wakomishona ni ngumu. Na nimesikia ukiongea, nimefurahi sana. Lakini kwa sababu ya watu wa Tiriki ambao wameumia ulimwengu huu, sisi hatujawahi kuwa na speaker wa National Assembly. Sisi hatujawahi kuwa na minister, tulikuwa na Jirongo lakini alikuwa amehama. Mimi ningeomba, kwa sababu mimi nimesimama useneta, ningeomba watupee useneta, watupee ugavana. Khandi akuwe gavana na mimi nikuwe senator. Vile Ottichilo ni senator, vile Ottichilo ni gavana, Osotsi ni senator. Ndio tutetee watu wetu. Hata mkiona hapa, mmeona watu tuko chini sana. Khandi munye shula ulaba metameta ta, khandi shula bakhonza banje na Derrick yundina khwasamu. Enzo bado akhuli ba. Kwa hivyo, Noah Bruce, enda salama, tunakuombea. Familia yenye imebaki, tutakuja tukae, tuone watoto wake watakuwa namna gani. Khumanyikhe yako, mirembe tsa chonyene. Asante.
Asante sana bwana. Saa hii wakati nitasimama, nataka nijibu niseme, kwa sababu hii ni serikali, hatufanyi employment kwa matanga. Kile tutafanya tu, tutasema tumesikia haya yote.
I will read the condolence message, which has been prepared solely by our chairman. Our chairman being one Ambassador Franklin Esipila. He is currently out of the country, and he enjoyed a good working relationship with the late Noah Bruce. He has personally requested that I convey this message of condolence to the family. Our chairman has fully worked with us on this journey. I remember we got the sad news when he was just about to take his flight to somewhere. So you can imagine how devastated he was. He has been following every preparation, and he's Even as we stand here, I'm sure he's watching through our YouTube. So it has been a very sad moment for the entire board. So let me go straight to the message. I'm now reading the message I'm sent. So after that, let me go to the message. I learned of the passing of Noah Bruce on the morning of 7 September 2025, with a lot of sadness and a deep sense of loss. I first met Noah Bruce in November 2019, when the current board, some of these members, reported to the office. He received us very well, and we felt comfortable and settled in very quickly. Bruce was a very resourceful person. He had wide knowledge in the public administration, with comprehensive knowledge of public service policy, and had the ability to have most of the schemes of services for public officers at his fingertips. Most importantly is that he was willing to share this knowledge with his colleagues. For the last 1.5 years, when Bruce was first taken in, we know it has been extremely difficult for the family. And that also applies to the Public Service Board, where Bruce has worked for the last 10 years. We have seen our colleagues go through a lot of pain since that day when he was taken in. We all prayed and hoped that he would join us back at the board, where we still maintain his position to date. That's the gap we are talking about. It is indeed very sad that he will not be coming back. May the Almighty God wipe your tears, comfort you, and give you the strength and fortitude to bear this huge loss. To the widow, Eunice, and the family, our doors are still open. We know that she had left a bill at the hospital that has continued to strain the family. As a board and the county government, we shall work together to ensure the family does not suffer more than it has already done. To Tara and Johnny, Daddy has gone to rest. We shall reunite in heaven. It is well. And the last quotation is, "I have fought a good fight, I've finished the race, and I've kept the faith." Amen. That's a message from Ambassador Franklin Espila on behalf of the whole board.
Arumanga sahi.
Madhabahu,
Tunatoa sadaka.
Madhabahu, madhabahu tafadhali.
Mulira lia Yesu, mirembe bosi. Mirembe khandi. Inze nisinjire ndi mira kanje unange Melabu Lukano. Nindi mukhana wenyu khurula Kaboya, nandumirwe ano na Mheshimiwa Richard Mwika, aboli mbole pole kwa mujane Mwatsa, nindio injira abandu bosi. Amberi sadaka ya silingi 5,000, ndere butsa bakula makura kitaha. Mwatsa, nindio omwami weru, nabutsa ndenya mbole ndi, nomwami wamanyako ta, khandi khutsa khuli khunamanyako tawe. Mwatsa omanya khunyakana bashere bamumanya. Nabutsa khunindio aboli mbole pole. Asante. Melabu Mamboleo.
Marehemu Noah Bruce Hamisi Shibairo. Marehemu Noah Bruce Hamisi ni mtoto wa baba marehemu Johnston Shibairo Hamisi na mama Neti Minyika Shibairo. Marehemu alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka wa 1972 hapa katika kijiji cha Senende, kata ya Senende, gatuzi dogo la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Wakifu. Marehemu aliwekewa wakifu mwaka 1972 na dhehebu la Friends Church. Ukoo. Marehemu Noah Bruce Hamisi ni ukoo wa Bamasaza, mwiwa wa Basang au mjomba. Masomo. Marehemu Noah Bruce Hamisi alianza masomo yake ya shule msingi Senende Primary mwaka 1978 hadi 1985 alipohitimu darasa la 8 KCPE. Mwaka 1986 alijiunga na shule ya upili Senende Secondary hadi mwaka wa 1989 na akafaulu vizuri. Mwaka wa 1991 kufikia 1994 alijiunga na chuo kikuu cha Egerton University, akahitimu na Bachelor of Education kwa Arts. Alifundisha kwa shule zifuatazo: Marigat High School, NJEMBS High School, Kiserian, Koibei Girls, Kapsotiki, Muhudu, Lusengeli, Kaptik, Kaptunyi, Senende Secondary, etc. 2010, 2013 to 2014 pia alifanya kwa IEBC. Mwaka wa 2014 marehemu alijiunga na county government kama administrator hadi kifo chake huu mwaka wa 2025. Tohara. Marehemu ni wa rika ya Ndalo ya kwanza ya 1980. Nyumba. Mnamo mwaka wa 2010, mwezi wa 5 tarehe 11, alioa msichana Eunice Anyula, ambapo kwa pamoja walijaliwa naye watoto wawili, mvulana na msichana. Kristo. Mwaka wa 2012 alihama kutoka kwa kanisa la Friends na kujiunga na kanisa la Church of Christ with Elijah's Message. Baadaye marehemu alijiunga na the Salvation Army Kalwani, tarehe 17 mwezi wa 12, 2023. Marehemu Noah Bruce aliapishwa askari mzima naye Lieutenant Alex Abulala. Namba yake chuoni iko na marekebisho, ni namba 479. Ugonjwa. Ugonjwa ulianza tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Vile hakupata nafuu, akapelekwa Itando Hospital, akakuwa referred Kakamega Quickmart kwa kufanyiwa CT scan. Akapatikana kuwa kuganda kwa damu kwa kichwa, blood clot on the brain. Alikuwa referred to Avenue Nursing Hospital Kisumu siku hiyo hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 4 2024. Alifanyiwa first surgery siku hiyo, second brain surgery 20 mwezi wa 4 2024.
na akawekwa ICU kwa miezi 3. Miezi 3 akaenda ward na pia akarudi kwa surgery ya nne akiwa bado kule hospitalini. Baadaye surgery akarudi kwa ward miezi 6, lakini hakukuwa amebadilika. Amekuwa kwa dada yake kule Kitale, akawa kwa dawa kwa muda wa miezi 9. Baadaye baada ya miezi 9 akarudi hapa nyumbani Senende, ambapo amemaliza tu miezi 2. Marehemu alipelekwa Jumuiya Kaimosi tarehe 23 mwezi wa 8 2025 na amemaliza wiki 2 ambapo hakubadilika na akakata roho tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu saa 5:30 asubuhi kule Jumuiya. Muhtasari. Marehemu Noah Bruce Khamisi ni mtoto wa marehemu Johnston Shibairo Khamisi na mama Nedi Minyikha. Marehemu alizaliwa tarehe, hapa kuna marekebisho, hapa inasema tarehe 3 mwezi wa 5 1972. Marehemu ni wa ukoo wa Bamasaza, mpo wa Basanga. Marehemu ni wa rika ya Ndaa ya kwanza 1980. Masomo, marehemu alisoma hadi chuo kikuu Egerton na akahitimu na shahada ya Bachelor of Education in Arts. Alioa mwaka wa 2010. Ukristo, marehemu amemaliza miaka 13. Duniani marehemu amewacha watoto wawili. Duniani marehemu amemaliza miaka 53 miezi 3 na siku 6. Tuiwacha roho yake kwa Mungu muumba wake. Wote tuseme amen. Amen. Karibu Captain.
Ombi. Kindly, karibuni wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumetoka Nakuru ambapo tunakaa na Robert, lakini Bruce tulimjua. Praise God. Tulimjua mzuri kabisa. Alikuwa haongei maneno mingi, but kwa vitendo alikuwa mtu wa mbele. Majina yangu mimi naitwa Kilinga, nikitoka Nakuru.
Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Jina langu ni Humphrey Ininda Liosi, mtu wa maeneo haya, lakini naishi kule Nakuru. Nataka kusema ya kwamba hii jamii ya Shibairo tunaijua kabisa, na hasa niseme Daktari Robert Shabulimu ambaye tunaishi naye kule Nakuru kwa muda mrefu na tunashiriki naye kanisa letu la Friends Church. Tumekuja tu kusema ya kwamba pole kwa jamii na mama mjane, pole zetu kutoka kanisa la Nakuru. Mungu awatie nguvu, tunawaombea na Mungu aendelee kuwasaidia. Kwa sababu ya urafiki ambao tumekuwa nao na ushirika na Daktari Robert, ndio sababu tumesafiri kutoka Nakuru kuja kuungana pamoja na waombolezaji wengine hapa, ya kwamba tuseme pole zetu. Tunaendelea kuombea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evelyn Chabaka. Wenzangu, my colleagues wamesema tunashiriki pamoja kwa kanisa letu la Friends na Dr. Shabulimo and the family. Hata Noah tulimjua when he used to come and visit Dr. Shabulimo. Na tunasema tu pole kwa the family, entire family of Shibairo. Na kwa mjane pole, Eunice. Our Lord God is the husband to the widows and a father to the orphans. God will take care of you. Tasoma Isaiah 54, it will give you a word of encouragement. Na
jina lako lihimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu. Asante, ninajua Mungu utatenda, na ni kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Naitwa Jengo Alikona.
Karibu. Asante, niwashukuru nyote. Taratibu zetu za mazishi zinaanzia hapa. Tunaubeba mwili kutoka hapa tukielekea nyumbani.
Wale ambao mna sanda, tutaziweka tukifika pale langoni. Asanteni wote kutuvumilia, asanteni wote kwa kuchangia pakubwa. Eunice, Mungu azidi kukufariji. Mpendwa wetu uliyemwita mwito wa mbinguni. Jehova, tunapoanza msafara huu ukatuongoze. Kila aina ya kizuizi njiani ukapate kutuondolea. Kila mmoja aliyoko katika msafara huu ukamfariji, ukampe hekima. Tuanze na wewe, tamati tukuone wewe. Kwa Yesu Bwana wetu twaomba. Amen. Amen.
Pigia nikakwambia aje?
Ila nabaki peke yangu, nitafanyaje